Nakumbuka nilikuwa kidato cha pili mwanzoni mwa miaka 2000 hivi, nikisoma shule ya sekondari Viwandani jijini Dodoma. Nyumbani niliishi na wazazi wangu pamoja na wadogo zangu wawili. Mmoja alikuwa darasa la 6 na mwingine alikuwa darasa la 2. Kwa sababu ya majukumu ya wazazi ambao wote walikuwa ni wafanyakazi wa serikali, ilitulazimu kuwa na mfanyakazi wa ndani. Kiukweli nyumbani maisha yalikuwa ni mazuri tu, maana wazazi walikuwa na nafasi nzuri serikalini. Si haba mahitaji yetu ya kila siku hayakuwa shida sana. Kwa kawaida ratiba yangu kama mwanafunzi nikisharudi kutoka shule ilikuwa ni kupumzika kidogo, alafu nikiamka nasaidia kazi ndogo ndogo. Mara moja moja nikipata muda basi nilikuwa nafanya jogging. Nikirudi naoga, alafu nasubiri chakula cha usiku. Ratiba yangu ya kusoma ilikuwa inaanza mara baada tu ya kumaliza chakula cha usiku. Mara nyingi nilikuwa nikisoma mpaka saa 5 za usiku, siku nyingine mpaka saa 6 kama nina mitihani shuleni. Wakati fulani, msichana wa kazi tuliyekuwa naye akapata dharura nyumbani kwao, akalazimika kuondoka. Haikujulikana vizuri angeichukua muda gani kurudi. Kwa hivyo mama akalazimika kusafiri hadi kijijini kwao Mlowa kumuomba mdogo wake, yani mama yetu mdogo, aje kutusaidia majukumu ya hapa nyumbani kipindi chote ambacho dada yetu hayupo. Mwendo wa kutoka Dodoma mjini mpaka kijijini Mlowa ni kama lisali moja hivi. Mama mdogo alikuwa amemaliza darasa la 7 miezi michache iliyopita na alikuwa hajafanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari. Kwa hiyo haikuwa kazi sana kumshawishi aje mjini. Ujio wa mama mdogo ulileta ahueni kubwa sana, maana baada ya dada wa mwanzo kuondoka, majukumu yake yalikuwa yamegawanywa baina yetu. Mama mdogo alikuwa mchapakazi, msafi na kwa kweli alikuwa mzuri haswa. Ama kwa hakika naweza kusema aliweza kufiti vizuri nafasi ya mtangulizi wake, na alitupenda mimi na wadogo zangu, jambo ambalo lilitufanya tumsahau kabisa mtangulizi wake. Baada ya kukaa kwa muda kidogo na kuzoea mazingira, mama mdogo alipenda sana kuangalia TV, hasa vipindi vya maigizo ya Kiswahili vilivyokuwa vikionyeshwa kwenye television. Hakuruhusu TV iingilie ratiba zake, na ndio maana aliangalia TV mara baada tu ya kumaliza kazi zake. Kidogo kidogo alianza kuangalia TV mara baada ya chakula cha jioni, wakati wengine wameenda kulala. Na ikumbukwe ndio muda ambao mimi huwa nabaki peke yangu najisomea. Sasa bwana, jioni moja wakati nimekaa mezani najisomea mwenyewe na mama mdogo kama kawaida yake yuko sebuleni anaangalia TV, mara nasikia sauti, Baraka, Baraka! Naam, nikaitika. Njoo ulione ile joka. Ui! Kiukweli nilishtuka sana. Basi haraka haraka nikafungua pazia lililokuwa linatofautisha sehemu ya kulia chakula nilipokuwa nasomea na sebuleni, mahali ambapo mama mdogo alikuwa anaangalia TV. Akilini mwangu niliwaza kwamba labda ni nyoka ameingia ndani ya nyumba. Kutahamaki, kumbe ni nyoka kwenye TV. Mama mdogo alikuwa akiangalia filamu ambayo ilionyesha joka kubwa sana kwenye msitu likipambana na binadamu. Ah, mimi nilidhani nyoka ameingia ndani, nilimwambia mama mdogo. Mama mdogo huku anacheka akanambia, mimi namuogopa huyu nyoka bwana, naomba uje tuangalie wote. Huyu mama mdogo mbona ananitakia makubwa, niliwaza nikimwangalia. E bwana, mama mdogo alikuwa amevalia kanga moja tu aliyokuwa ameifunga juu kidogo ya matiti yake na kuacha sehemu ya juu ya kifua na mabega yakiwa wazi kabisa. Na sio hivyo tu, sehemu ya chini ya kanga yake ilivutika kwa kupanda juu. Hiyo yote ilisababishwa na hipsi zake zilizojaa maridhawa. Kweli kwa mkao wake, sehemu kubwa ya mapaja yake yalionekana sofani. Kanga aliyoivaa mama mdogo Nyepesi sana. Kwa hiyo kusema ukweli haikuwa vigumu kuona pindo la nguo zake za ndani. Sasa wakati nimepigwa na butwaa na shangaa uumbaji ule, huku mapigo yangu ya moyo yakienda mbio, mamdogo akanigutua kutoka mawazoni.
Njoo bwana Baraka, mimi naogopa. Njoo tuangalie wote.
Mamdogo, umevaaje hivyo? Hatimaye nilipata nguvu ya kumuuliza.
Bwana, kuna joto sana hapa ndani.
Mamdogo alijibu huku akiweka vizuri kipande cha kanga yake.
Ngoja nikuchukulie juice, tukae wote tuangalie. Si eti?
Mamdogo alinyanyuka na kuelekea kwenye jokofu kunichukulia juice. Wakati anarudi, nilikuwa bado nimezubaa. Nilikuwa nawaza, hivi niahirishe kusoma, niangalie movie au niendelee kusoma?
Umesoma sana leo, imetosha bwana. Tuangalie movie.
Mamdogo alisisitiza huku akinishika mkono kunikokota kuelekea sofani. Niliketi kuangalia movie huku na tafakari kama ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Hata hivyo, mamdogo alifanikiwa sana kunishawishi. Maana baada ya kukaa kama dakika 5 hivi, nikajikuta navutiwa kuendelea tu. Balaa lilianza. Mamdogo si akanirukia na kunikumbatia kwa hofu. Hii ni baada ya kuona lile joka limejiviringisha kwenye mti katika maporomoko ya maji, taratibu likimsogelea mtu ambaye kwa wakati ule alikuwa hana hili wala lile. Kiukweli, kwa wepesi wa kanga aliyokuwa ameivaa mama mdogo, nilihisi chuchu zake zilizokuwa zimesimama zikichoma choma mabegani, huku joto mwanana kutoka kwake likinifanya nisisimke. I say, usiombe kupata mtihani huu. Mamdogo, nilimuita kwa sauti ya upole sana, huku nikitoa mkono wake mgongoni mwangu. Mamdogo aliniangalia usoni, macho yangu na yake yakaganda kama sekunde 30 hivi. Kiukweli kufikia pointi hii uvumilivu ulishinda. Na kilichofuata tulijikuta tuko kitandani kwa mama mdogo. Na huu ukawa mwanzo wa penzi zito sana kati yangu mimi na mama mdogo. Baada ya kuonja asali siku hiyo, nikaamua kuchonga mzinga kabisa. Tukafanya kila siku kama vile nimeoa. Sikuchukua tahadhari yoyote bila kutambua changamoto ambazo zingeweza kujitokeza.
Baraka, sijaziona siku zangu, huu mwezi wa pili sasa.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mama mdogo jioni moja tukiwa tumejipumzisha kitandani kwake baada ya kufanya yetu. Unasemaje? Niliuliza.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Kiukweli habari hii ilinikosesha raha kabisa. Nilikosa raha kiasi cha kwamba mpaka mama aligundua kama nimekosa raha. Aliingiwa na wasiwasi na kutaka kujua ni nini kimenitokea. Baada ya kuniuliza, ilibidi nizuge kwamba masomo yamekuwa magumu sana, na sio tu hivyo, na mitihani nayo ilikuwa imekaribia, lakini ukweli niliujua mwenyewe. Sasa ili kupata uhakika kama ni kweli ni ujauzito, mama mdogo ilimbidi aende akapime hospitali. Alitumia mwanya wa kwenda sokoni.
Baraka, nimetoka kupima leo.
Mama mdogo alizungumza kwa upole sana usiku ule baada ya wanafamilia wengine kwenda kulala.
Nimekutwa ni mjamzito. Maskini mimi. Sijui sura yangu nitaificha wapi mimi.
Mamdogo aliongea huku akiwa analia. Hapo ndipo nilipojua ili jambo si la utani tena. Ilibidi nichukue jukumu la kwanza kumbembeleza, lakini yote ili wazazi wasije wakasikia. Maji yameshamwagika mamdogo. Inachobidi tufikirie ni namna gani tunaweza kutatua hili tatizo. Nakumbuka usiku ule ulikuwa ni usiku mrefu sana. Sikupata hata lepe ya usingizi. Nilijawa na maswali mengi sana kichwani. Kwa nini nimejiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na mamangu mdogo? Ulimwengu utanichukuliaje mimi? Na wazazi Watachukua hatua gani wakijua? Unajua nini? Sikupata jibu hata kidogo. Kwa wiki nzima iliyofuata tulikuwa tukikutana mimi na mama mdogo kujadiliana ni kwa namna gani tutalitatua tatizo letu, lakini kwa siri sana ili watu wengine wasijue. Tulijadiliana njia nyingi sana za kufanya, lakini hakukuwa na mwafaka kati yetu, maana kila njia ilikuwa na walakini. Huwezi amini, ilifika wakati tukajadiliana njia ya kuutoa ujauzito, kuanzia gharama na namna gani ya kwenda hospitali. Njia hiyo pia ilikuwa ngumu sana. Yaani mdogo wangu unavyozidi kunenepa na kung'aa, naona mjini pamekupenda. Ilikuwa ni maneno ya mama akimwambia mama mdogo mchana mmoja hivi tukiwa nyumbani. Mama mdogo alitabasamu na kuinama kwa aibu, lakini kauli ya mama ilitukumbusha jambo moja, kwamba asili yetu haiko mbali sana kujulikana.
Baraka, nimewaza kitu.
Usiku ule mama mdogo alikuja na wazo jipya.
Sasa kule kijijini kuna jamaa anaitwa Chipegwa. Yule jamaa huwa ananipenda sana. Amekuwa akinifuatilia kwa muda mrefu, mimi nampiga chini. Sasa nilikuwa nawaza, unaonaje kama nikienda kukutana naye alafu nimsingizie mimba?
Kwa kweli wazo hili liliibua tabasamu usoni kwangu kwa mara ya kwanza tangu nilivyopata hizi taarifa. Basi bwana, haraka haraka mipango ikaanza kupangwa ya jinsi gani tunaweza tukafanikisha nia yetu. Haikulazwa damu. Kesho yake tu mamdogo akaomba ruhusa kwa mama ili aende nyumbani kusalimia na kupeleka mahitaji. Haikuwa rahisi sana kwa mama. Alifikiria kwa muda kisha akamruhusu, lakini kwa makubaliano kwamba atumie siku 3 tu kisha arudi. Cha yote usiku ule tuliutumia kuagana na mama mdogo, tukitakiana kila la heri. Maana pamoja na kupewa siku 3, mimi na mama mdogo tulijua tu kwamba asingeweza kurudi. Baada ya wiki kupita bila mama mdogo kutokea, mama akaamua kufunga safari na kwenda Mloa ili kujua kulikoni. Maana siku alizokubaliana na mama mdogo kwamba atarudi zilikuwa zimepita na bila mama mdogo kutoa taarifa. Kesho yake jioni mama alirudi, lakini alikuwa mnyonge sana. Alitupa taarifa ambazo kiukweli kwa upande wangu mimi hazikunishangaza sana. Alisema kwamba mama mdogo amepata mchumba na asingeweza kurudi tena. Kiukweli hizi habari nilizipokea nusu huzuni, nusu furaha. Furaha kwa sababu mipango yetu ilikuwa inakwenda murwa, yani vizuri kama tulivyopanga. Huzuni kwa sababu pia nilikuwa nimemisi uwepo wa mama mdogo. Basi bwana, kama ambavyo tuliongea na mama mdogo, alipofika kijijini akakutana na Chipegwa, na kwa jinsi alivyokuwa amenona, Chipegwa akaingia kwenye 18 za mama mdogo kilaini kama kumsukuma mlevi vile. Chipegwa baada ya kupewa mapenzi ya kimjini mjini, siku ya pili tu akatangaza ndoa. Washenga wakapeleka barua nyumbani kwa kina mama mdogo. Basi haraka sana mama mdogo akaolewa. Ni zaidi ya mwaka ulipita bila kupata taarifa yoyote inayomuhusu mama mdogo na ujauzito wake, kama alijifungua salama au la, na kama alijifungua mtoto wa kiume au wa kike, yote sikuyajua. Lakini hali hiyo ilichangiwa na umbali kati yetu. Baba alihamishwa kituo cha kazi kutoka Dodoma kwenda Mwanza, ikiwa ni miezi michache tu baada ya mama mdogo kurudi kijijini. Kwa hali hiyo basi ilibidi familia nzima tuungane naye. Nikahamishwa shule kutoka Viwandani kwenda Pamba Sekondari Mwanza. Mwaka mmoja na nusu baadaye, baada ya kumaliza kidato cha 4, nikaomba wazazi wangu ruhusa ya kwenda kumtembelea babu kijijini, maana kwa muda ule nilikuwa bado nasubiri matokeo tu. Wazazi hawakuwa na hiana, wakaniruhusu. Basi nikajipanga kwenda Mloa. Nakumbuka niliondoka kutoka Mwanza alfajiri sana siku hiyo. Niliondoka na basi la Mohamed Trans. Nilifika Dodoma mida kama ya jioni ya saa 10 hivi. Nikaamua kupumzika pale Dodoma, na kesho yake mchana Nikaondoka kuelekea kijijini Mloa. Nilipokelewa vizuri sana na bibi na babu yangu. Nilijitahidi kupepesa macho huku na kule, sikumuona mama mdogo. Jioni ile nilimuuliza bibi mama mdogo alipo. Bibi akaniambia mama mdogo aliolewa miezi 3 tu baada ya kuondoka kwetu. Alinielekeza mahali ambapo wamehamia yeye na mume wake. Sikulaza damu. Kesho yake mapema tu niliaga nyumbani kwenda kumtembelea mama mdogo na mume wake. Nilipokelewa kwa furaha sana na mama mdogo ambaye nilimkuta pale nyumbani. Baba mdogo, yani mume wake, alikuwa ametoka kidogo kwa majukumu yake ya kila siku. Kutomkuta mumewe kulinipa nafasi ya kuzungumza na mama mdogo ili anipe mrejesho wa kilichotokea. Mama mdogo alinieleza jinsi walivyofanikisha plani yetu baada ya yeye na mumewe kuoana. Mama mdogo alitumia wasaa huo kunionyesha mtoto wetu. Mtoto alinifanana sana. Nilitaka kujua kama swala hilo halikuleta taharuki kweli. Mama mdogo akaniambia,
Jamii ilisema mtoto kafanana na babu yake, maana mimi pia nimefanana na mama ambaye kamfanana baba yake.
basi kauli ile ikanifanya nishushe pumzi kubwa kama nimeshusha mzigo vile. Basi tukaendelea kupiga stori za hapa na pale mpaka baba mdogo aliporudi. Jogoo mkubwa akachinjwa siku hiyo kwa ajili yangu. Jioni ile nilirudi kwa babu. Nilikaa kama wiki hivi huko Mloa, kisha nikaondoka kurudi Mwanza kwa wazazi wangu. Ni miaka mingi imepita tangu tukio hilo litokee. Nimeona nitumie jukwaa hili kueleza mkasa huu, maana sijawahi mwambia mtu yoyote. Jambo la muhimu ni kwamba nawaasa vijana wenzangu wawe makini sana na mahusiano wanayoyaanzisha. Mara nyingi ninatafakari juu ya mwanangu pamoja na mama mdogo wangu. Ninawaza niende nikamchukue, lakini nahisi nitatengeneza taharuki kubwa sana kwenye jamii yangu.